Fahyma, nakumbuka kwenye baby shower ya Tanasha kuna picha uliposti, picha ambayo nakuonesha huko wewe Ray na wale mabodyguard wenu na nini.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna nadhani mmoja wa rafiki zako akaja akacomment akasema, da, hapa nilikuwa najikaza tu, unajua zile. Ulikuwa unajikaza na nini? Kwamba maisha yale kidogo kuna muda na mmoja waga hayapendi na nini zile purukushani za mabodyguard na nini.
Nani? Hapana, ni Damuna alicomment, alisema kwamba mdogo wangu kila muda tuko na simu.
Yes, Muna, yeah. Ah, okay.
Yeah, kwa I was like nilikuwa najikaza, sio kwamba nilikuwa sijazoea na nini na nini. No, but unajua sehemu ya watu wengi mimi sijazoea sana. Yaani sehemu penye mkusanyiko wa watu wengi kiukweli nakuaga napata shida sana. Ndio maana najaribu kujikeep busy kidogo na simu na nini na nini ya.
Okay. Unapata shida nini? Kwamba una aibu au nini?
No, sio aibu, lakini tu nafikiri ni mazoea.
Okay. Wow. Na hivi labda imetokea kuna event ambayo unataka kuhudhuria bila Ray Vanny. Kwamba kuna utaratibu ambao Ray anaweza kukupatia mabodyguard uende nao ama yuko radhi kukuacha uende peke yako.
Oh.
Labda ni event ambayo umealikwa wewe, inaweza kuwa labda ni fashion show au nini.
Naweza nikaenda event yoyote bila Ray Vanny kama nahitajika niwepo hapo. Unajua mimi naenda mahali ambapo nahitajika niwepo hapo.
Okay.
Nisipohitajika mimi kuwepo hapo, siwezi nikaenda.
Okay.
Yeah.
Kuna time ulisaidia watu Muhimbili na hongera sana kwa hili. Na nikipita kwenye Instagram yako kuna foundation ambayo unaweza kusema umeweka kwenye bio pale, bio ambayo wewe ni founder, inaitwa Fortress Community Support.
Asante sana. Yeah.
Hii ndio ilifanya kazi ya kusaidia kipindi kile Muhimbili, eh?
Yeah.
Na inadili na nini?
Hiyo nimeianzisha baada ya mimi kwenda Muhimbili.
Yeah.
Yeah, kwa sababu unajua mimi ni mtu mmoja hivi. Mimi sina uwezo sana, sina pesa nyingi, lakini ni mtu ambaye nina huruma sana. Kwa sababu nikisema nina huruma, naweza nikakutana na mtu labda ana shida, hata kama sina hela nina 1000, naweza nikampatia.
Yeah.
Hata kama nilikuwa ni hela yangu ya kula mimi, ninampatia mimi niende nikale nyumbani. Hata kama nilikuwa nataka kununua maji ya kunywa, kwa ndo nimeumbwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuna siku nilikuwa niko sehemu, nikamsaidia mdada mmoja hivi. Kuna mama alikuwa pembeni yangu, ananiambia, mwanangu wewe una imani sana, una roho nzuri sana, lakini angalia na watu wa kusaidia.
Yeah.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia watu wengine sio kila unayemsaidia anataka umsaidie, mwingine wanakuwa sio watu wazuri na nini na nini. Nikamwambia sawa, nimekuelewa, lakini mimi nisingeweza kuacha kumsaidia yule binti.
Okay.
Nilimsaidia kutokana na roho yangu ya huruma ilivyokuwepo, sio kama najisifia, lakini hata mume wangu mwenyewe analijua hilo.
Yeah.
Yeah. Kwa nikakaa chini nikafikiria, nikaona nikisema nimsaidie mtu hivi kila mtu sitaweza, sina huo uwezo.
Okay.
Ndio maana nilikaa chini nikafikiria, nikaona nianzishe hiyo Fortress Community Support, yeah, Organization.
Wow. Na itakuwa inaendelea hivi?
Hiyo inaendelea sana. Hiyo inaendelea kwa maana ya kwamba hivi karibuni nitaenda kwenye kituo fulani hivi, sitokitaja, ni cha watoto yatima.
Yeah.
Nitaenda pale, nitaongea nao wana shida gani na nini na nini, alafu nitajua cha kufanya, nitawapelekea msaada na nitaizindua pale pale hii Fortress, hii foundation yangu.
Okay.
Ya, nitaizindua pale pale kwenye hicho kituo cha watoto yatima, lakini kwa sasa hivi siwezi nikasema ni lini, mpaka itakapokuwa tayari nitasema ni lini.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hongera sana bwana. Unajua so watu wengi wenye uwezo wanaweza kufanya vitu kama hivyo na nafasi.
Asante.
Kuna wengine wanaamua kukausha, lakini wachache kama nyie mnaweza kuthubutu na kuwa ina make sense.
Kabisa.
Okay. Na Ray labda ni mtu ambaye ana bless hopefully kwenye hili.
Yeah, ameni bless sana kwa sababu hata nilivyoisajili, unajua saizi hutakiwi kuwa na foundation kama hujaisajili, ndio hizo NGO hutakiwi kuwa nazo kama hujasajili, ni kosa la jinai.
Yeah.
Lakini mimi ya kwangu namshukuru Mungu, mume wangu amenisupport, amenisimamia mpaka nimeisajili, nina kila kitu ndani, nina vyeti, nina evidence zote, nina mikataba, yani niko full yani.
Okay. Dream yako ni nini kwenye kuanzisha hii?
Yeah.
Unataka baadaye kuja kufanya kitu gani kikubwa?
Dream yangu mimi baadaye ninataka kuanzisha kituo cha watoto cha kusaidia watoto yatima, watu wenye shida, wamama wajane, watu wasiokuwa na uwezo. Unajua kuna watu wana shida sana huko mitaani, lakini hawajui kimbilio ni wapi.
Yeah. Okay.
Lakini mimi dream yangu kabisa ni kuja kuwasaidia watu wao wawe na sehemu yao, nipigane wasome vizuri kama wamekosa elimu, nipigane vizuri kama wana matatizo basi waende kupata solution.
Oh. Yeah. Okay.
Yeah.
Well, that's a good thing.
Thank you.
Fahyma, umekuwa karibu sana na Tanasha kama tulivyozungumza mwanzo, lakini Ray vile vile ni mshikaji wa Diamond tu, mbali kwamba ni bosi wake, ni wapo close kama washikaji.
Yeah.
Yani tunaona yote kwenye kazi, lakini kwenye lifestyle, unajua hata Instagram Diamond anaweza kumtukana tu Ray kutusi, lakini ni masiara, unajua vile. Unafikiri labda chemistry imekujaje? Kwamba mnapata time ya kuspend pamoja, pengine waga muoneshi na nini au ni nini?
Time ya kuspend pamoja tunapata na so kila tukikutana tuweke, I mean, hadharani. Tunaweza tukakutana in private hivyo, kila mmoja akaondoka akafanya shughuli zake, lakini tu ni kwa sababu tu labda niseme mazoea, unaelewa.
Yeah.
Huwezi ukasema Diamond na Ray wanapendana sana, hapana. Mimi naona Diamond anapendana na watu wote pale Wasafi.
Yeah, sure.
Anapendana na wasanii wake wote, anapendana na Ray, anapendana, sema tu mara nyingi watu hupenda kuwa watu mnawabahatisha wakiwa pamoja, ndio maana inatokea hivyo. Alafu kwa upande wa Tanasha na mimi naweza nikasema pia yeah, tuko pamoja, tunatembea na yani tunasaidiana kwenye vitu vyetu vingi vya hapa na pale. Ataponihitaji atanitafuta, nitapomhitaji nitamtafuta.
Okay.
Yeah, hivyo tunaongea vizuri.
Yeah.
Yeah, she's very good girl, yani. Ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anapenda vitu vyake viwe straight, ni mtu ambaye anapenda kuwa na mtu ambaye yupo kama yeye. Umenielewa?
Yeah.
Yani I mean nikisema mtu kama yeye, yule ni mtu ambaye hapendi Uswahili Swahili sana. Kwa hiyo anapenda mtu ambaye yupo kama yeye, kwenye yuko sharp. Yani for everything unatakiwa uwe sharp. Kwa hiyo mimi pia nimempenda na nimemzoea. Kwa hiyo nahisi namuelewa zaidi na yeye ananielewa zaidi. Ndio hicho ambacho kinatufanya tunaweza tukawa pamoja, tukaongea kwenye simu, tukakutana hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama mama kuna vitu mnashauriana labda vya uzazi na nini?
Yeah, sana.
Okay. Na yeye vile vile ana expect kupata mtoto wa kiume kama wako, unajua ile.
Yeah. Hiyo nimeshukuru sana.
Yeah. Of course inakuwa ina make sense, alafu ushikaji naona unakuwa unanoga.
Yeah.
Jaydan alafu na mwingine sijui ataitwa nani, maskini ya Mungu. Anyways, by the way wamekuwa wanamuuliza mbona uvai madera na nini? Sijajua kwenye Jozi Talk kama ulikuwa unayavaa hayo.
Sasa hayo ni mavazi na culture za watu.
Yeah.
Unajua yule ni Muitali amechanganyikana na Mkenya. Kwa hiyo usitegemee kama atavaa dela, atavaa vitenge, atavaa nini. Zile culture zake ndio zinamruhusu afanye vile. Umenielewa?
Yeah.
Na huku culture zetu zinaturuhusu tuvae hivyo. Yeah.
Okay.
Kwa watu tu wasiropoke na kuongea, waongee kulingana na kutizama kitu na mazingira pia.
Okay. Unatamani mtoto wako aje kuwa nani baadaye?
Jaden natamani aje kuwa footballer.
Ah. Okay.
Aje kucheza mpira, lakini yani acheze mpira, yani awe ni mtu, yani sijui nisemaje, awe ni star mkubwa kwenye swala zima la mpira, yani ampite hadi Ronaldo.
Soka.
Yeah.
Aisa, itawezekana tu unajua.
Yeah, inshallah.
As long as mkimwombea na kuwekeza kwenye hicho.
Inshallah, inshallah.
Anaonekana lakini anapenda. Nimeona kwa sababu kuna picha picha ambazo mnashare kwenye mJENGO wenu mpya, kwanza hongereni, na mmeweka pale kuna uwanja, naona uwanja wa mpira, sijui kuna sehemu ya basket, unajua zile.
Asante. Yeah.
Mmetengeneza kimichezo. Nimetengeneza kwa ajili yake
Tumetengeneza kwa ajili yake.
kwa sababu mshaona na passion ya kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Okay. Hongereni kwanza. Ule maana watu wamekuwa wanajiuliza ule MJENGO wa kina Ray ni wa kwao ama amepanga?
Ni wa kwetu.
Mmeununua au mlikuwa mnaujenga?
Sasa hiyo ni undercover.
Ah, okay.
Hatuwezi kusema tumenunua au hatuwezi kusema tumepanga.
Okay.
Ila wewe jua ni wa kwetu. Yeah.
Okay. Wow, na kama ulivyosema kwamba viwanja vile ambavyo umeviweka ni Jaden ndio kasababisha viwekwe.
Yeah.
I say hongereni sana bwana. Hiyo ni love, love, love sio ya kitoto hii.
Kabisa.
Wow. Hivi unapika Fahyma? Like kukaa nyumbani ukajipika na vitu vingine.
Yeah, mimi all the time, muda mwingi sana nipo nyumbani. Yaani masaa 24. Nisipotoka tu ni kwenye shughuli zangu hizi za hapa na pale, kwenye vitu vyangu hivi ambavyo nautakiwa niende, lakini niko sana nyumbani. 24 hours.
Okay.
Niko nyumbani napika. Mimi mume wangu hapendi kula chakula cha mtu mwingine yoyote yule zaidi yangu mimi.
Ah.
Hata akiwa amesafiri, akiwa anarudi anakupigia simu, baby, kila chakula changu niandalie.
Yeah.
Yeah.
Na akiwa anasafiri vitu gani labda unaga unamwandalia hivyo kama mumeo?
Lazima nimwandalie vitu vyake, nguo zake, nihakikishe ziko safi, nihakikishe soksi na vitu vingine vingi. Yeah, mimi ndio nahakikisha hivyo vitu kama viko sawa, vimepakiwa, viko hivi.
Okay. Kwa chakula cha house kile kilio na Ray Vanny.
No, hapendi hata kidogo. Hataki kwanza kula.
Anyways. Bwana Fahyma, kama kuna chochote kile unataka kushare sasa hivi na watu wako? By the way, una mashabiki wengi sana sasa, followers zaidi ya milioni ngapi?
1.6.
1.6. Sio mchezo hiyo. Share hapo sasa hivi kama kuna chochote kile una wish unataka kusema ame.
Yeah. Mimi sina chochote zaidi ya kwamba wanisapoti, waendelee kunisapoti kama wanavyonisapoti nao.
Yeah.
Waendelee kupiga kura ama kuvote kwenye hiyo Best Dressed Lady of the Year na Best Couple of the Year. Link ipo kwenye Instagram yangu pale kwenye bio yangu pale juu, utaingilia na link ile pale. Only that. And Nawapenda sana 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 sana, yeah.
Yeah. Yeah. Yo guys, thank you so much kwa kutazama. Mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa na Fahyma leo kidogo, story mbili tatu. Hopefully umeenjoy kwa kile ambacho kimezungumziwa, au sio? I love you so much. Behind the camera ni mdogo wangu Esco Donald. Bwana, huyu ni fake cameraman leo amebidi tu akae kwa muda, unajua zile. Anyways, by the way, ni professional, au sio? Big shout out mdogo wangu, nakuona na kuzoom kwa mbali. Anyways guys, we love you so much. Out. Ciao.